Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa sekta ya uvuvi, shirikianeni na sekretarieti za mikoa na halmashauri husika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu kwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaokiuka taratibu za usalama. Lakini ninaposema kuchukua hatua kali, nataka niseme jambo moja. Uchomaji wa nyavu na zana za uvuvi kwa lengo la kukabiliana na uvuvi usiotakiwa unalirudisha sana nyuma maendeleo ya uvuvi. Lakini pia inajenga chuki kati ya wavuvi na serikali ambao tunachukua nyavu zao na tunazichoma. Tunachokifanya sasa, utoaji wa vifaa vya kisasa. Nina hakika nyavu zilizotolewa leo si nyavu za makokoro ambazo zinakatazwa, ni nyavu njema. Kwa niwaombe wizara muongeze kasi katika kusambaza nyavu zile kwa njia ya mikopo ili wavuvi wasitumie nyavu zinazokatazwa. Lakini la pili ni elimu kwa wavuvi wetu. Muwe karibu sana, na kama mtaunda huo wakala wa uvuvi, kama mtaturidhisha kuundwa kwa wakala wa uvuvi, basi wakala wa uvuvi uwe karibu sana na wavuvi, kutoa elimu ya kutosha kwamba uvuvi wanaofanya wa makokoro unamaliza rasilimali zetu na vifaa tunavyovitoa. Mkiendelea mkiwa mnafanya wawili, vifaa vya kisasa na makokoro, makokoro wanaenda kumaliza rasilimali ile na vifaa vya kisasa havitapata mazao ya kuvuna.
Katika mwaka huu wa 24/25 tumedhamiria kutokana na mahitaji makubwa ya Watanzania ya vifaa hivi vya kisasa, tumedhamiria tuweke boti zisizopungua 500 ziende nchini kote za kisasa zitakazokwenda wa kuwafaa wavuvi mbalimbali walioomba na wanaokuhitaji kazi hii nzuri.
Tunaomba serikali yako kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Mheshimiwa Waziri Abdalla Hamisi Ulega kutuhakikishia sisi wanufaika, Mheshimiwa Rais, mbegu bora ya vifaranga na chakula bora cha samaki ili tuweze kufuga samaki wetu kwa muda mfupi na tuvune samaki wenye tija zaidi.